Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashraf anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wasahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Mabada tazamaji wa Nado Online TV kokote pale mlipo duniani, kama ilivyo ada katika elimu hizi inapasa kuzifuatilia, lakini pamoja na kujifundisha mengi mengi sana kila siku, ili ndio tuweze kuyajua mengi zaidi. Leo nakuja na majina matano ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa atakayetumia basi insha Allah faida yake ni kubwa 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 mno. Jina la kwanza Ar-Rahman, jina la pili Ar-Rahim, Ar-Rahim, jina la tatu Al-Mulku, Al-Malik, sio Al-Mulku, Al-Malik, jina la nne Al-Qudus, jina la tano Al-Aziz. Ndugu yangu, majina haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndani yake yana kuburi, yana hilizi, yana kinga juu ya maadui wakubwa sana, sawa, kwenye wezi, mahsidi, uchawi, pamoja na wale ambao wanakufuatilia kwa kijicho na masuala mengine. Huenda wewe unajaribu kufanya jambo lako hili, unashangaa tu limeharibika ama limeenda kinyume na mwenye hujui limeanzia wapi au limeishia wapi. Mtu anakuambia inshallah tutakutafuta au nitakutafuta, basi itakuwa nitakutafuta kama mchezo wa wahuni au ni mchezo ambao sio rasmi. Sasa majina haya ambayo tumesema majina matano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuyasoma kama vile ambavyo nitamuelekeza, lakini akajalia kuwa ndiyo huradi wake. So sawa, Akajalia kuwa ndiyo huradi wake. Ndugu zangu, dhikri ama huradi ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haliwafundisha. Hata ukiambiwa Musa aliambiwa nenda na Harun, lakini aliyepewa na Mwenyezi Mungu, wala msisahau dhikiri yangu. Yaani nini? Kunitaja. Amepewa miujiza mbalimbali, yule alipewa mkono utakuwa hivi, fimbo yake itakuwa nyoka, lakini Allah alisisitiza wala msisahau dhikri. Nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, ndipo kuna ushindi dhidi ya maadui, ndipo kuna ushindi juu ya matatizo mbalimbali, lakini ndipo kwenye kufanikiwa katika masuala yako wewe unayoyajua na mengine yale labda huyajui. Kwa nikwambie ndugu yangu mtazamaji wa Nado Online TV pamoja na msikilizaji wangu wa vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka kila ambapo pale tunapopata muda, basi jina la Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Azizi ni majina matano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kazi kubwa mno. Ukiambiwa tu faida yake hiyo Ar-Rahmani peke yake waweza kushindwa kulinganisha, lakini ukaamba Ar-Rahim waweza kushindwa, lakini Al-Malik huwezi kuipata faida yake moja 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 tu. Laiti ungekuwa tunajua majina haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ungeweza ungekuwa ulali wala huwezi kutembea bila kuyataja. Al-Qudus, Al-Azizi, unatakiwa uyafanyaje? Kwa wale ambao mwenye kuhitaji kuburi, nini maana kuburi? Kuburi ni ile hali ambayo wewe jambo lako ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi liweze kufanikiwa kwa haraka mno. Lakini vile vile kuburi ni ile hali ambayo wewe kuishi katika njia ya kutegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa wewe jambo lako ukimwomba Mwenyezi Mungu, sema ya Rabbi, mimi leo unaweza nikawa na njaa, naomba unisaidie kwa kila ambacho Allah wewe mwenyewe umekihitaji leo nikipate, basi huko kuta Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Hili ni kuburi. Lakini hirizi ndani yake kuna kinga, so sawa, dhidi ya uchawi, so sawa, wasiweze kukuroga ama kwa namna nyingine. Ukiadiriki kuyatamka haya majina ama kuyasoma kwa namna ambayo nitakavyokuelekeza, basi inshallah. Lakini kinga ya maadui, hirizi unaweza tukasema kukinga na uchawi pamoja na majini mabaya, lakini kinga ya maadui tunapozungumzia hapa ni ile hali ya wewe hujui watu wanakusemaje vibaya mtaani, hujui watu wanapokuambia yale ya kadha kadha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mkubwa. Lakini ukidiriki kusoma haya, hata kama watu watakuwa wanahitaji kukufanyia ubaya wewe au kukusengenya, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Lazima atasahilisha njia ili uweze kujua, pamoja na atafarakana uadui wao, hata kama ulikuwa mkubwa mbingu na ardhi, ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na miujiza aliyoweka katika majina utakwenda kushangaa. Lakini mahasidi ni wengi, wafitinishaji na masuala mengine. Wapo watu ambao leo wanapata kazi, kesho na kesho kutwa wanashangaa bila sababu ya msingi, ameambiwa aondoke. Lakini ni mitihani mingine, ala kula hali Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anajua. Lakini ndugu yangu usikose, kama hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka uweze kwenda kuvipata pale mpaka za KM. Lakini kwa wale kwa mikoani mbalimbali unaweza ukaagiza insha Allah Taala. Lakini uko nje ya nchi vile vile unaweza kuvipata, kama kwa mbali unaweza kupata kwa njia PDF na masuala mengine. Nikutakieni masomo mengi tena yawe mema. Lakini ndugu zangu, haya majina hata kama wewe huwezi kusoma Qur'ani, lakini ukisema tu Ar-Rahman, jifundishe kusema Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Malik, Kudus, Kudus, Aziz, Aziz ni majina ambayo unaweza ukayatamka tu bila shida yote. Sasa namna yake ya usomaji, inapendezwa usome kwa mfululizo, wenye uwezo kusoma siku 40, siku 40, ukiweza kusoma siku 7, siku 7, ukiweza kusoma siku 21, siku 21. Lakini kwa wale ambao watajalia kuwa ndio uradi wako, kwa sababu sio kazi, unaweza ukajalia tu kwa uradi wako. Mimi leo kila siku asubuhi ama kila siku usiku lazima niyasome, na inapendeza ukisikia siku 7 maana yake uyasome asubuhi pamoja na usiku. Utasoma kila jina moja kwa kuita, yani Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman mara 100. Ukimaliza mara 100 na maana tasbihi tu ile ukizungusha, utakuja Ar-Rahim, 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 Ar-Rahim mara 100. Ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku mara 100. Ya Kudusu, ya Kudusu, ya Kudusu, ya Kudusu mara 100. Ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz mara 100. Uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wewe utachokiomba Allah akikubali dua hii isipokuwa utajibiwa kwa baraka za Rahman. Lakini hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna jini, hakuna ubaya wowote unaweza kukufika isipokuwa kwa kadari yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hakuna ubaya watu watakaopanga mchana ama usiku juu yako isipokuwa utajua, ima kwa ndoto, ima kwa mmoja wapo atawasaliti wenzie au kwa namna nyingine. Lakini katika masuala yako mbalimbali ya kimaisha hakuna atakayeweza kuyafitini ama kukufanyia ubaya namna yoyote. Na faida nyingine nyingi zaidi ambazo wewe ukiwa unasoma utajishangaa riziki zako zinakwenda kwa wepesi. Ulikuwa hujapata, unakuwa unahitaji labda kizazi, wengine wanahitaji kusafiri kwenda nchi fulani, kila kilipanga hili aliendi. Basi yahita majina kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kisha weka nia yale ambayo unahitaji, na mengine useme ya Rabbi, naomba uniondoshee kila aina ya shari, kila aina ya mitihani, kila aina ya ubaya, lakini unipe kila aina ya kheri kwa uwezo wako. Basi utakwenda kuona ajabu. Haya ni majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasomi mwenye kusoma isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa analotaka, na hawezi kujalia mtu kawa uradi wake insha Allah Taala isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlinda na kila shari ya usiku na mchana. Niwaambie ndugu zangu, kwa hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka, inshallah uweze hivyo kuvipata, kwa sababu nasema kila siku vitabu kwa maendeleo yako. Lakini kuna watu humu ni wageni, ndugu zangu, hapa tunasomeshana elimu mbalimbali za tarasimu, elimu mbalimbali za mitishamba, elimu mbalimbali za tiba, elimu mbalimbali za Qur'ani, elimu mbalimbali za dawa na masuala mengine yanayofanana na haya. Kwa nikutakieni masomo mema insha Allah taala. Mimi.